Naam, uhali gani mtazamaji wa KM Media 5? Leo tupo kwenye dampo la halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, lakini ukiangalia mazingira nyuma yangu unaweza ukaona dampo ambalo limesheheni taka ambazo za kutosha. Dar es Salaam zima linamwaga maeneo haya. Mkono wangu wa kulia ni mtaa wa Mustafa, anasema Pugu kwa Mustafa, lakini mkono wangu wa kushoto ni Pugu Kinyamwezi. Unaweza kuona gari la taka linalotokea dampo. Mtazamaji wa KM Media 5, hapa ni Pugu, ambapo Pugu hii ni maarufu kabisa kwa ajili ya umwagaji taka ama uhifadhaji taka. Sisi tumefika hapa kwa lengo la kutaka kujua kwamba nini kinachoendelea, kwamba wanatumia namna gani kuweza kuhifadhi hizi taka, lakini vile vile kuweza kuzitokomeza taka hizi, kama wanatumia namna ya kuchoma ama namna gani ambao labda tutakaa na wakazi pamoja na watu ambao wahusika, tupate kujua kwamba nini kinachoendelea, lakini pia tupate kujua kwamba maisha ya watu ambao wanaoishi pembezoni mwa dampo yakoje, nini changamoto zao, lakini nini kinachoendelea maeneo haya, japokuwa tumepata kusikia kwamba kuna fursa ambazo zinapatikana katika maeneo ya dampo. Kaa na KM Media 5 katika eneo hili ambalo la kuonyesha dampo hili lililokopo Pugu, ambapo kwa upande wa kulia ni Kinyamwezi, Pugu Kinyamwezi, lakini huku ni Pugu kwa Mustafa, na hili ni dampo la halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Mimi ni Mlinda Short, lakini nyuma ya kamera ni Moza. Mtazamaji wa KM Media 5, nipo na mzee wangu hapa, lakini yeye pia ni mkazi wa muda mrefu sana katika eneo hili la dampo la halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Leo unataka tuongee mawili matatu ambayo pengine uweze ukawa huyajui kwa sababu haupo maeneo haya, lakini vile vile hujapata kusikia kwa sababu unasikia tu bwana kuna dampo Pugu, kuna dampo Pugu, lakini leo nipo na wakazi ambao wa muda mrefu kutaka kutueleza mawili matatu ambayo ya maeneo haya ya dampo la halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Mzee, shikamoo.
Marhaba mjukuu wangu, hujambo?
Jambo.
Habari za kwako?
Alhamdulillah, naona umechangamka.
Ni karibu.
Nini siri ya mafanikio?
Mungu tu mwenyewe kanipendelea. Mungu kanipendelea.
Na kuona kama Simba Simba.
Haswa mimi mnyama mkali. Kabisa.
Lakini unaonekana ni mtu fulani kama wa pwani.
Hapana, pwani ndio nyumbani kwetu. Sio ndio huko Kinyamwezi hapa au kwa Mustafa Pugu. Pugu Kariakoo si 500 ushafika. Kienda feri 200 si nishakwenda kuchagua samaki mbichi.
Kabisa. Mzee wangu, upo maeneo haya kwa muda gani?
Mimi huku niko muda mwingi sana. Tangu 72 mimi niko huku.
Tangu 72.
72 niko huku.
Na wazee walikopo nao walikopo maeneo haya au walikuja tu kwa muda alafu then?
Hapana, mimi huku nilikuwa na bibi yangu mzaa baba. Nilikuwa naishi huku, bibi yangu kaolewa huku. Sasa bahati mbaya babu yangu alipofariki, mimi mwenyewe tuko wetu Masaki. Babangu alikuwa Masaki, bibi yuko hapa. Na mimi nimetoka kwa baba kuja kukaa kwa bibi.
Katika makuaji yako ama makuzi yako, dampo hili lilianza kuchomoza kipindi gani, mwaka gani?
Bwana, kumbukumbu kufika sijui, lakini dampo mimi limenikuta huku.
Muda kidogo.
Na hiyo barabara kwa eneo langu nimekula minanasi, imepandwa miogo, nimepata hela.
Upande huu ambao kwenda Pugu Kinyamwezi.
Huo hiyo ndio barabara ya dampo.
Kwa nini sasa wametenganisha kwamba huku Kinyamwezi, huku Pugu kwa Mustafa?
Usione ajabu kaenda mtaa uzuri, unaambia mtaa sikukuu au mtu Kariakoo, ndio inavyokuwa hii si mitaa.
Kinyamwezi au
Huko kijijini, lakini ndio nasema Kinyamwezi, Pugu, kama mnavyoona huko Kariakoo huko nini sijui, si mnavyotambua, si hapa na pale. Nyumba kipishana mtaa mwingine, nyumba kwa nyumba kipishana mtaa mwingine.
Yeah.
Na ule
Katika wewe experience yako sasa kama mzee ambaye ni mzoefu, lakini vile vile maendeleo ya hapa yanavyoendelea, wewe unaona vijana wengi, unaona wamama, wa baba, fursa nyingi. Kuna fursa gani hapa maeneo haya hasa ya dampo?
bana jina tu dampo baya, dampo. Jina lake baya, lakini fursa nyingi sana.
Jina lake ni baya, lakini fursa zipo.
Fursa nyingi sana. Huko kila kitu hela huko. Kila kitu huko hela.
Kila kitu hela.
Ukiokota karatasi nailoni hela. Ukiokota kiroba hela. Ukiokota chupa hela. Vitu vingi unaona. Lakini sasa ukweli iko dampo ile jina kwa hivyo huwezi ku lakini
Yaani mtu kimwamini, unamwaminisha vipi mtu kwamba unapokaa dampo kuna fursa fulani? Inakuja hiyo?
kwa nini unaweza kumwambia akaelewa, anaweza akaelewa, ukamwambia anaweza kukubali, na kama kukataa akikataa yeye mwenyewe.
Akikataa ni yeye mwenyewe. Lakini lazima aelewe kwamba kumbe hata kama jina ni dampo kwamba kuna fursa fulani. Wewe unaona kuna fursa gani sasa kwa upande wa maana tunaona tu wa mama, wa baba wanaingia huko kwa ajili ya kuokota zini. Kuna fursa gani ambazo sana sana ambao wewe unaziona?
Huku mimi nimeona kwanza furaha yangu mimi mkusanyiko wa watu mkubwa na nguvu ya kufanya kazi kwa sina, nisha staafu muda mrefu.
Na kama muda gani sasa hivi? Una umri gani sasa hivi?
Mimi umri wangu mimi miaka 80 sasa hivi.
Unaonekana uko vizuri.
Nimezaliwa 1944 mpaka sasa. Tarehe 1 mwezi wa 3 1944 nimezaliwa mimi. Masaki.
Nini mzee wangu siri ya mafanikio mpaka kuonekana bado uko fit?
Mungu kanipenda. Pili la mwenyewe Mungu, vile vitu vikali vikali situmii. Unaponiona mimi tangu maisha yangu sijui sigara, sijui kilevi, ulevi, sijui nini. Mimi kula na kulala.
Kula na kulala.
Basi.
Lakini kipo ambacho kinakupa furaha zaidi?
Hiyo labda kina shangazi hivi kidogo.
Na shangazi kidogo.
Ndio hapo ndio ibilisi yangu.
Ndo kinakosha roho. Na Simba kidogo.
Na hapo ndio usiseme. Hata akiwa wapi na kwenda.
Lakini sasa haikupi pressure. Haikupi pressure.
Pressure nini?
Ni simu ya nyuma.
Ya kawaida. Kwani mtani wangu alikuwa siku mara, alikuwa miaka mingapi? Sikaifuata kama nimemfuata kama nilivyomfuata yeye.
Mimi nikwambie kitu kimoja mzee wangu kwamba watu wengi tumepata kujua kwamba wanasema ukikaa dampo sometimes kunakuwa na harufu, lakini pia mazingira kutoku maintain na nini, watu ile kulala usiku. Wewe kama ni mkazi wa hapo unapajua nje ndani, ukiwa hata makazi ya muda mrefu maeneo haya, kitu gani kinachoendelea? Je, katika ku maintain hivyo vitu kwa wewe uone kuna changamoto yoyote, lakini pia au unaweza kaisemea vipi kwa upande wako?
Kwanza umenitupa kuniambia maintain, mimi ndio umenitupa. Umenitupa mbali sana. Lakini ninavyofahamu mimi, dampo ulipofika, kabla ya dampo tulikuwa tunaishi kama kawaida. Na ilipokuja dampo kweli tulipata shida. Shida, harufu kali, inzi wengi, taka taka ndio hivyo. Zamani ikipita gari hapa, yani unashangaa kabisa harufu mbaya. Lakini sasa hivi naona kama kitu cha kawaida, utamsusia kwenda wapi? Na sisi hapa ndio nyumbani. Tumezoea.
Yaani kwamba sio kwamba labda kuna kuwa na mabadiliko fulani, lakini kwa sababu na ile hali watu washazoea, au mabadiliko yapo namna ya kuimarisha ule mfumo ambao wa kuhifadhi, wanazipotezaje sasa hizo taka zisiweze kupungua, kwa sababu kila siku zinaongezeka.
Ndio. Tukipiga piga kelele wanakuja na matrekta yao, wanatimua timua huko, mara nyingine wanapandisha, basi ili mradi tu ili wapate nafasi nao kutupa tupa. Halafu
Sio kwamba labda kwa ni issue ni kutupa tu, sio kwamba labda kuchoma au labda kwa nini.
huko hawachomi, huko hawachomi, huko wanamwaga tu na kuondoka, au wanatandaza wapate kumwaga tena. Huko mwanzoni huko kulikuwa mashimo, sio hivyo mnavyoona mlima kama tuko Morogoro. Kule kulikuwa na mashimo.
Yaani mashimo makubwa.
Yalikuwa mashimo ya mchanga huko. Sasa ulipokuleta swala la kutupa tupa taka, umetupa mpaka mmejaa ikawa milima sasa.
Watu wanakula.
Kula wanakula. Mimi mwanzo hapa ilikuwa kula shida, tulikuwa tunafanya nini? Vyandarua. Tunaweka chandarua tunapata kula chakula.
Yaani unaweka chandarua ndio unakula chakula.
Kuna inzi siku za mwanzo mwanzo. Lakini hao wakajitahidi kutupa tupa madawa kule ya kupulizia pulizia. Kwa hiyo inzi wamekatika. Sio wewe tumekaa mimi na mashamba inzi anasumbua.
Hapa hamna.
Sasa kama uko kwenu huko. Hata inzi ufukuze, lakini mwanzo masubutu tumeweza kushapiga pia nini kafya lade mara 40 hapo.
Na
Ikisema
lakini hapo kitu ambacho nimeshangaza kama unakula neti, umejifunikia na neti mchana hiyo.
kaka nikwambie, hujaona watu wanafanya kazi ya choo?
Yeah.
Hujaona watu wanafanya kazi ya maiti? Wewe unaweza kwenda mchwale?
Yeah.
Unaweza kwenda ukaogopa, lakini mwenyewe namna atakula anakula, sigara anavuta. Wale wanakwenda
Na hata kama kupiga story kufungua kufanya mambo yake.
ana wasiwasi, wewe ukiwa utaogopa. Sasa wewe kaka akifikia hamna jinsi. Na sisi kwa hivyo utalia na serikali. Hii serikali ishaamua kuweka hapa, tumekubali. Lakini sasa kuna hizi, kuna harufu nyingine kali wanatuletea madawa wanatupigia pigia. Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Lakini kuna kitu ambacho kuna aina ya vijana labda tumeona aina kwa mfano kama ya kazi labda ya uokotaji plastic, labda makopo au nini. Kuna aina fulani ambayo vijana ambao tumeona wanakuja kwa nyinyi wazee waletee changamoto.
Vijana namna gani?
Labda kama hao wamechangamka, labda wanatumia labda vilevi ambavyo
Hapo nabaki mtu ana madhehebu yake. Watu wasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
ndivyo kwa.
Mimi hapa hata usiku wa manane nikipita hapa sibuguziwi, au umekuja hapa na
Au kwa sababu anajua mzee wa hapa, yani uniambii kitu.
au ukija mwenyewe amekwenda kwa mzee Jogoo, hata mtu ukimkuta kule barabarani anakuleta mpaka hapa, mtu yote hata ukimkuta
Mtu yoyote nimeona hapa, mtu yoyote ambaye anazungumza mzee kama mzee Jongole anakututa.
anakupeleka na utakuwa ndio mlinzi wako mpaka unafika hapa. Lakini sasa Kila mahali panakuwa na ubaya wake. Naweza kaja mtu mwingine akafanya uovu, wapi dampo, watu wa dampo au kumbe sio watu wa dampo. Mtu akuzuka tu kaja kufanya ubaya kaondoka. Na hapa hii kama msitu wa kuwasifu watu wengi, kila mtu anakuja hapa, hakuna kibali maalum cha kuingilia humo ndani. Mtu akuja na ubaya wake anakimbilia huko akijibanza, akiondoka anaondoka zake.
Anaweza mtu akaenda akafanya matukio yake la uhalifu huko, akaenda akajificha kwenye matakataka huko.
Huko huko anakuja huko. Basi amekaa. Ndio hali halisi.
Mimi bwana nikwambie kitu kimoja mzee wangu, nimefurahi kwanza kuongea na wewe, lakini pia nataka unipe funzo katika umri wako mpaka sasa hivi ulipofikia hapo. Kuna funzo gani ambalo la maisha unaweza kumshauri kijana?
Funzo kuepuka na mambo ya anasa anasa ndio kitu kizuri zaidi. Mimi sikufundishwa wala sikujua, lakini Mwenyezi Mungu kanionyesha kidole usifanye hivi, na kweli sikuwa nafanya. Nilikuwa natembea na watu walevi, lakini mimi silewi. Nilikuwa natembea na watu wanavuta sigara, lakini mimi sivuti sigara. Wanavuta wao, ukifika kwa hamnendeni, wanafanya hivi, naja mpaka nimefikia hatua hii. Sasa sio hodari wangu mimi hapana, wala sio ufundi wangu mimi hapana. Mungu mwenyewe labda kanionyesha kidole nifanye hivi, nikatae haya.
Njia za Mwenyezi Mungu.
Mwenyewe Mungu apenda. Na ukiona ndugu zangu wadogo zangu tukitembea nao, wale unawaheshimu, unawapa heshima zote, mimi naambia nitakisela sela tu. Lakini mimi mtu kubwa wao.
Lakini changa lazima wawepo. Mama pembeni lazima wawepo.
Mama saizi utawa kazi gani tena?
Eh?
Mama saizi hakuna. Nalia na mke wangu mimi yuko ndani basi. Sasa ukaenda kupata aibu ya nini?
Unaenda kupata aibu ya nini? Eh?
Tamu ya chakula ule, kama uko chakula sasa umemharibia mtu unga wake.
Kijana kabisa mimi nimefurahi sana mzee wangu.
Bwana.
Basi waambie hata neno lolote bwana, wana Simba wenzio bwana.
Wana Simba wawe imara tu, wasishangae wala siogope wala sione aibu. Akumbuke alikuwa mtoto, alikuwa hajui kula na kogeshwa mpaka sasa anakoga mwenyewe, anachagua nguo anavaa. Ndivyo inavyokuwa. Wale watoto wapya.
Wale watoto
Wale watoto wapya wakikua wale watakuwa watatutea mambo.
eh?
Na jana tumetoka na tatu. Tunaanza hivyo moja.
Kwa wawe na subra.
Wewe na subira, inna Allah maswabilina.
Nakuelewa. Nakuelewa mzee wangu. Lakini bwana hiyo subra hiyo itaumiza tumbo hiyo.
Sawa. Sawa kabisa, ng'ombe kanota nundu, ngamia kapata mshimo. Lakini subira ipo. Ukumbuke mawili, kuna mawili, kuna kusubiri ukose, uoze, vioze, au usubiri upate, unenepe, ushibe, uendelee. Ndio inavyokuwa.
Mimi niseme kwamba nipo na mzee wangu almaarufu kama mzee Jokolo.
Jokolo.
Huyu ni Juma Jokolo, lakini yeye yupo upande wa mtaa wa Mustafa, Pugu Mustafa, lakini kwa mkono wangu wa kulia ni upande wa Kinyamwezi Pugu, lakini nyuma yetu ni dampo la halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, lakini yeye ni mkazi wa muda mrefu eneo hili.
Juma Mwinyihija Jokolo. Marhaba.
Tumejaribu kupiga naye story, akatajia kutuelewesha mawili matatu. Mimi nikwambie kwamba endelea kutuangalia, tutajaribu kuonyesha, tutapiga story na watu tofauti tofauti ili mpate kupata kuelimika, uone dunia inavyoenda na ikoje, hasa maeneo haya ya Pugu. Tupo maeneo ya Pugu hapa bwana, ni dampo la halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Nipo na dada yangu Mary, kama unavyomuona kapendeza, kanawiri. Nini siri ya mafanikio ya dada yangu? Mambo, siri ya mafanikio ni nini?
Poa. Nauza kitimoto?
Kitimoto kinakupa bashasha na nawiri.
Ndio.
Biashara yako kitimoto kwa upande wa dampo inakunufaishaje?
Ah, napata hela.
Una wateja dampo?
Ndio.
Washikaji gani ambao labda wewe unawauzia sana sana?
Wa majumbani na wadambo ndani.
Kwa mfano kama vile labda unatumia gesi, kuni au mkaa kwa ajili ya kufanya madikodiko.
Natumia kuni.
Unatumia kuni. Kitu gani ambacho wewe unakinufaika sasa ukiwa kama vile ni mtu mkazi wa eneo hili? Wewe si mkazi wa eneo hili?
Hapana, huku nakuja kufanya biashara.
Unakaa
Moshi Bar.
Moshi Bar. Mimi napajua Moshi Bar, Moshi Bar sehemu gani?
Lelini.
Relini. Relini unafika kwa Relini kwa Temba au unaenda hivi kama unaenda Jesini?
Pale pale ukishuka Lelini, ukishuka tu Lelini.
Ukishika Relini.
Eh.
Kwa nini kuna kilima hewa pale na pia kuna uzaga zamani kitimoto vipi?
Asijui sasa huko kama unauza sasa hivi.
Kwa maana wewe unakaa Relini, unakuja huku unafanya biashara.
Fanya biashara. Eh.
Kitu gani kichokupa mpaka unaona fursa ipo maeneo haya huku sio kule?
Wateja? Huku wateja wako wengi. Mzunguko wa biashara uko vizuri.